Hii movie yetu leo inaitwa Wrong Date. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. Usisahau kusubscribe channel ambayo nimecollab nayo pia. Inaitwa CK Stories. So hiyo ni channel yangu ya pili. Kwa wote ambao wanakosa movie huku, basi kule pia utakuta movie. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu dada hapa ambaye alikuwa yuko date na mpenzi wake ambaye anaitwa Jux. Yaani ni mara ya kwanza wamekutana na wametoana out. Basi alikuwa anamsimamisha mdada mmoja hapa, anasema samahani dada, nakuomba mara moja, unaweza ukanipiga picha mimi na mpenzi wangu yule pale, kwa sababu tunataka mtu atupige picha mara moja, na utaanza kunipiga kwanza picha mimi afu utatupiga mimi na mpenzi wangu. Akasema haina shida, umeona. Huku jamaa yetu anaitwa Jux ametulia zake tu. Hii simu ni ya Jux, basi akampatia huyu binti ambaye alikuwa anapita hapa anaitwa Jennifer. Huyu dada mwenyewe anaitwa Jessica. Akasema ngoja kwanza nichane chane wigi langu kidogo ili livutie kidogo. Basi akawa ameenda kuchana wigi ambalo alikuwa amevaa hapo. Anasema da, bora nimepata huyu mwanamke kwa sababu picha zingetoka mbaya kweli kweli. Amechana, amemaliza kuchana wigi lake, anageuka anakuta yule mwanamke ambaye alimpatia simu hayupo. He? Akaanza kumuita, mdada mrembo, uko wapi? Nimeshamaliza. Uko wapi? Akawa amegundua kwamba yule dada hayupo hapa. Akamuuliza huyu jamaa hapa alikuwa anafanya delivery, umemwona mdada mmoja alisimama hapa? Akasema hapana. Basi akawa amevurugwa. Kumbuka kwamba ile simu sio ya kwake, alafu ni siku ya kwanza amekutana na huyu mwanaume, wapo date. Sasa atafahamika vipi? Yani atajulikana kama vile yeye ni mwizi. So ikabidi yeye mwenyewe kwanza afiche simu yake ili hata kama yule jamaa ata react tofauti, basi simu yake ipone. Yani jamaa asichukue simu yake. Akaiweka kwenye maziwa, akaona hapana. Akaitoa akaiweka kwenye sehemu zake za siri huko. Basi unaambiwa kama amemfuata mshikaji na akawa na uoga kinoma. Jamaa anasubiri vipi? Akasema mbona kama una mashaka? Akasema naweza nikakaa nikueleze. Akasema kaa. Akasema kwamba umeona nilivyotoka pale nikawa nimemuita yule dada atupige picha. Akasema niliona wigi langu limekaa vibaya, nikasema ngoja nichane kidogo wigi langu ili tuweze kupata picha nzuri zaidi. Akasema ndio ndio, vipi kwani? Akasema sio kama nilipanga hichi kitu eti, imetokea tu bahati mbaya. Jamaa akaona mbona sikuelewi. Emo ongea, simu yangu iko wapi? Akasema yule dada nimegeuka nikamkuta hayupo, sijui hata alienda wapi. Akasema unanitania basi ndiye. Najua huu ni utani. Mwenyewe nataniaga washikaji zangu vitu kama hivi hapa. Nipe simu bwana, kuna mtu anataka nimpigie wa muhimu sana. Akasema Mungu wangu, atanielewa vipi sasa? Akasema nipe simu yangu. Akasema huwezi kuniamini, yule dada ameondoka nayo na mimi simjui, nilimpa tu anipige picha. Jamaa akasema uko serious? Hapana, hii kitu siwezi kuamini. Nipe simu yangu bwana. Akawa anataka kusearch begi lake pale. Anasema kweli mimi naweza nikakimbia na simu yako kweli? Akasema afu kwenye pochi yako unatembea nini eh? Mavitanio hii shilingi ngapi? 2000 au? Akawa anaangalia angalia vitu pale ndani na akaona kabisa huyu dada hana chochote. Akasema sikiliza, naelewa wanawake kama wewe, wanawake kama wewe ni wezi. Na umefanya mambo yote, umeona ile simu ni ya gharama, unataka kuniibie. Vua ile wigi. Umeona mshikaji akamvua wigi huyu mwanamke. Basi jamaa akaanza kumvua vitu huyu mwanamke kwamba atafidia kama simu yake itopatikana. Nipe hizo heleni, nipe hizo heleni. Toa heleni bwana. Akatoa heleni. Unaambiwa mshikaji alikuwa hana masiara, yani anamvua kila kitu huyu mwanamke. Akasema sikiliza, sijamaliza, vua viatu. Unaenda wapi? Vua viatu hivyo. Akamvua na viatu. Akasema sasa sikiliza, ukishapata simu yangu utanitafuta nikupe vitu vyako. Basi I mean Jessica alikuwa hana cha kufanya kwa sababu simu ya watu imepotea na yeye mwenyewe ndo amesababisha hichi kitu. So akawa amechanganyikiwa na aibu ikamtanda mwenyewe kwamba anarejea vipi nyumbani. Basi upande wa pili unakuja kumuona mshikaji anaitwa Jaden. Huyu jamaa I mean anaitwa David, alikuwa ni mshikaji wa Jux, wanaishi nyumba moja. Anaongea na simu hapo. Jamaa yetu Jux amekuja hapa akaweka wigi zile na vile viatu kwenye meza, amechukia kinoma, akakaa. David akasema oya, vipi mbona umekuja na mawigi ya wanawake ma viatu vipi? Kitu gani kimetokea? Akasema yani huwezi kuamini, eh? Si unajua mimi ni nice guy, nimemwona huyu mwanamke mtandaoni nikampenda, nikamtongoza, nikamwambia twende date, umeona eh? Sasa tumefika date, yule mwanamke akasema eti anachukua simu yangu kwa sababu simu yake ni mbaya, akapigie picha. Yaani amuombe mtu atupige picha. Nikasema fresh kwa sababu mimi ni nice guy, nikampatia hiyo simu yangu. Ameenda huko amemtafuta mtu, eti anarudi ananiambia kwamba eti yule mtu ameondoka na simu yangu. Umeona eh? Kwa hiyo anategemea ningemwamini tu kirahisi hivyo. Yule mwanamke unajua nini? Wanawake wa Nigeria sasa hivi ni wezi. Umeona? Na ameona kabisa ile simu ni ya thamani, so ameamua kuondoka nayo. Na mimi nimeona sasa nimkomeshe, nichukue hivi vitu nije navyo hapa, atembee huko adhalilike. David akasema kwa umefanya hivi vyote, sasa hivi haya mawigi na hivi viatu ndio vitarejesha simu yako kweli?
Mbona unaweza ukafanya kitu better zaidi ya hicho hapo? Umeona? Hivi vitu ni vya bei rahisi sana. Jamaa akasema bwana, niache, ndio kitu pekee ambacho niliweza kufanya. Basi huku upande wa pili unakuja kumuona Jessica amerejea nyumbani, anakaa na rafiki yake pia anaitwa Amara. Amara anashangaa, we, umeibiwa? Mbona sikuoni na wigi langu, hujarudi na begi langu vipi? Akasema yani huwezi kuamini. Sijui story kama nitakueleza utanielewa. Akasema muongee. Akasema umeona, nimeenda na nilikwambia leo na Big Catch, yani huyu dada in short ni mtu ambaye anatembea na watu ili apate pesa. Nimepata huyu mwanaume ambaye anaonekana na pesa. Nimefika pale na kweli tumeanza kupiga story. Sasa nikawa nataka kupiga picha kwa ajili ya Instagram na Twitter. So unajua eh? Sasa nikamwomba mdada mmoja hivi alikuwa pembeni pale atupige picha. Nimegeuka pembeni kuchana wigi langu. Nashangaa yule dada hayupo. Ameondoka na simu ya watu. Sasa nilivyo rejea pale kumueleza Jux hajanielewa, amechukua pia vitu ambavyo nilikuwa nimevaa ambavyo ni vitu vyako. Umeona? Kumbe hata vitu ameazima kwa Amara. Amara akasema kwamba yani unataka uniambie vitu vyangu vimeibiwa? Akasema hapana, vitu vyako amechukua Jux. Akasema sasa sikiza, mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba nenda kwa Jux uchukue vitu vyangu kwa sababu sitokuelewa kabisa. Nataka vitu vyangu aisee. Yaani usinieleze chochote. Mimi nilijua hata umeibiwa huko, kumbe nataka vitu vyangu. Jessica, nataka vitu vyangu. Basi unaambiwa akasema inabidi ushukuru mimi nimerudi salama hapo, afu unawaza kuhusiana na Moigi kweli? Akawa amechukia ameondoka. Basi huko upande wa pili sasa kwa mwizi wetu Jennifer, simu ya mshikaji inaita kwa sababu jamaa alikuwa anapiga simu kupitia simu ya David. Basi Jennifer anasema nipokee simu itakuwa ya maana labda ya mchongo wa hela au sijui nipokee au niachane nayo. Akakuta hii simu inaita sana, ikabidi apokee. Akaambiwa oya, sasa nakupa masaa 24, yani kesho ulipoibia simu ndio urejeshe pale pale, kwa sababu usipofanya hivyo nitakutafuta na nitakufunga, sitokusamehe kabisa. He, alivyoona hivi akakata, akasema huyu mpumbavu nini? Nirejeshe simu? Siwezi kurejesha hii simu mimi. Akaangalia hii simu kwanza itakuwa na thamani ya shilingi ngapi? Niuze mimi. Umeona? Huku upande wa pili sasa jamaa yetu Jux na David wana discuss kwamba oya, simu ile tunaipata vipi sasa? Kwa sababu inaonekana kabisa hii simu imeibiwa na labda kweli hajachukua Jessica, imeibiwa kweli na yule mwanamke. Inabidi tuingie mtaani tuulize watu wanao uziwa simu ambazo zimeibiwa, labda wanaweza akatupatia information ya hiyo simu. Umeona? Basi walikuwa na choice zaidi ya kufanya hivyo. Huku upande wa pili unakuja kumuona Amara pamoja na Jessica wamelala. Wanasikia hodi. Ke, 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 ke. Fungueni mlango bwana. Fungua mlango. Jessica akasema mkafungua mlango. Ni nani anapiga hivyo? Umeona? Basi kabidi Amara amke aende, kumbe ni mwenye nyumba bwana. Shikamoo baba mwenye nyumba. Sitaki shikamoo yako inanisaidia mimi nini? Sikiliza, rafiki yako yuko wapi? Yuko wapi Jessica hapa? Jessica ameondoka, hayupo hapa. Akasema kwa hiyo unamficha, si ndio? Yeye ndo atakiwa alipe hii kodi afu unamficha. Sasa utalipa wewe. Umenielewa vizuri? Mimi nimewapa siku, yani karibia wiki sasa hivi. Sasa nakwambiaje? Nakupa siku ya kesho tu mwambie rafiki yako kwamba asipokuwa na hela yangu basi ataondoka kwenye nyumba. Umeona? Akasema lakini si mnaweza mkaongea. Nimeshamaliza binti, mwambie rafiki yako kesho nikija kama pesa yangu haipo basi aondoke kwenye nyumba. Akawa ameondoka zake. Basi amekuja kumwambia huko rafiki yake kwamba unadhani ni nani? Mwenye nyumba au unadhani boyfriend wako eh? Amesema anataka kesho pesa yake awe ameipata. Sasa sijajua utaanza kumlipa mwenye nyumba au utaanza kunilipa mimi kwa sababu wigi langu pia nalitaka. He? Jessica akasema ni mimi niache kufikiria mambo ya kodi ambayo hata wewe unalala hapa ndani. Unaanza kuniambia mambo ya wigi. Nitakupa tu wigi lako bwana. Umeona? Basi akawa amerejea siku ya leo kwenye ile restaurant ambayo umekaa pale ulikuwa unakula. Akawa kumuuliza huyu mhudumu kwamba unakumbuka jana tulikuwa tumekaa pale na nilimuona mdada nikamsimamisha. Akasema nakumbuka mlikuwa mmekaa lakini sikumuona huyo mdada. Akasema okay, kuna mdada ambaye nilimuona pale pembeni na nikamwambia nipige picha, nisaidie kupiga picha. Nilikuwa na mpenzi wangu lakini ghafla huyo dada aliondoka na simu ya mpenzi wangu. Sasa nimekuja hapa ili uweze kunisaidia, labda kama kuna kamera, naona kuna kamera hapa. Angalieni siku leo dada naweza nikaipata, labda niweze kumreport polisi. Akasema samahani dada, hizo kamera ambazo unaziona hapo hazifanyi kazi, lakini pia hatuna kitu ambacho tunaweza kukusaidia. Akasema ninyi mnasemaje hamwezi kunisaidia wakati mimi ni mteja wenu na nilikuja hapa nimeibiwa? Akasema dada, ndio tunaelewa hicho kitu, lakini hizi kamera hazifanyi kazi. Sasa unategemea mimi nifanye kitu gani? Basi unaambiwa Jessica akazidi kuchanganyikiwa na akamtukana huyo dada akaondoka zake. Umeona? Huko upande wa pili Jennifer amekutana na huyu jamaa hapa anataka kumuuzia hii simu. Angalia hii simu afu niambie unanipa shilingi ngapi? Jamaa akasema sikiliza, hii nakupa 100K. Akasema 100K? Wewe ni mpumbavu. Hii simu inaenda milioni 1, unataka unipe 100K? Sikiza, nipe 700K. Akasema nikupe 700K kwa hii simu? I say, hii simu sinaweza kanunua mpya kwa 700K. Mimi sikupi hii simu. Akasema uone kwamba hii simu ni mpya? Sikiza, kama hutaki nipe simu yangu. Akawa amechukua simu akasema achana na mimi basi. Unataka unipe 100K umenionaje? Akawa ameondoka zake. Jamaa naye analalamika, mimi nikupe 700K, wewe mpumbavu nini?
Huku upande wa pili bwana, leo mwenye nyumba amerejea, amemkuta kabisa Jessica. Jessica amefungua, anakuta mwenye nyumba ameingia na vidume pale. Ehe, pesa yangu iko wapi? Pesa yangu iko wapi? Akasema nilikwambia nitakupa tu pesa yako mwenye nyumba, mimi sasa hivi sina pesa. Akasema hauna pesa? Sasa sikiliza. Hii hali ya kunipatia tarehe kila siku kama wewe ndo mwenye nyumba, basi sikiza, leo ndo mwisho. Vijana fanyeni kazi yenu. Basi vijana wakaanza kuchukua vitu humu ndani, wanatoa nje. Jessica anasema jamani, msinifanyie hivi, mbona mnanizalilisha jamani? Akawa anatolewa vitu nje na Amara akawa ametokea. Kwani jamani, kitu gani kinaendelea? Mwenye nyumba, ni shilingi ngapi ambao unamdai mimi nikutumie? Mwenye nyumba akasema ehe, haya tumeanza kuongea lugha moja. Haya, nitumie pesa yangu ni nakutajia account number, si ndio? Akawa anamtajia account number pale. Basi Amara akawa amesave huu mchezo hapa, na mwenye nyumba akasema kwamba msipoendelea kulipa kodi yangu kazi itakuwa ni hii, especially wewe Jessica. Akawa ameondoka zake. Basi Jessica akaanza kumshukuru Amara, nashukuru sana umeweza kuniokoa kwenye hii aibu aisee. Amara akasema sikiza, yani kukuokoa kwenye hii aibu utalipa hii pesa, lakini pia nataka pesa, nataka wigi langu, nataka viatu vyangu, nataka begi langu. Yani hiyo sidhani kama nimekusamehe. Jessica akasema mimi nijua wewe ni rafiki yangu, unaweza kusimama na mimi kwenye shida na raha, lakini unanisema kwa vitu vidogo kama hivyo hapo kweli? Amara akasema mimi sijui hicho kitu. Aisee, kwenye biashara yangu mimi, kwenye vitu vyangu sitaki mchezo. Sijali cha rafiki, sijali cha nani. Nataka pesa yangu. Na nataka hiyo begi na wigi urejeshe. Yani siku zinavyozidi kwenda ndio vitu vinazidi kupanda bei. Basi Jessica akawa hana njia zaidi ya kusema kwamba atafanya hivyo. Basi huku upande wa pili tunawaona Jux pamoja na David wameingia mtaani na wamemkuta yule mshikaji ambaye alitaka kuuziwa simu jana. Samahani mshikaji wangu, umeona simu yote ambayo ni Samsung Ultra 21 ambayo imeingia labda kuuzwa huku? Akasema sasa mimi hapana, kwanza hizo biashara sifanyi kabisa. Akasema sikiliza, tunajua unaogopa labda sisi ni polisi, sisi sio polisi. Tumeibiwa simu yetu na tumekuja kutafuta hapa. So kama umeiona au umeuziwa, tunaweza kununua hata mara mbili hiyo bei. Akasema hapana bwana, mimi sijui wala sifanyi hizo biashara. David akasema sikiliza, usituogope, sisi sio polisi. Tunaomba uweze kutueleshe kama hiyo simu umeiona hapa mtaani inauzwa basi tuambie. Jamaa kweli nyinyi sio polisi? Sio polisi sisi. Basi bahati mbaya akawa anapita Jennifer hapo. Jamaa akasema haya, mwenye simu yule pale. Yule pale ndo mwenye hiyo simu anataka kuniuzia. Basi wakaanza kumkimbizia Jennifer. Kimbiza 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 kimbiza. Jennifer akawapotea. Yes, ndo mwenye mtaa bwana. Basi bahati mbaya au nzuri, washikaji wakawa wameingia sehemu nyingine na Jennifer ametokea sehemu nyingine, wakakutana pembeni bila Jennifer kujua. Washikaji kumbe walikuwa nyuma. He, washikaji namuona tena. Si ndio yule pale? Hem, tulie, tulie, tunyate taratibu, taratibu. Wakafika wakamkamata. Sikiliza, binti sikiliza. Mimi naitwa Jux na nimeibiwa simu na wewe ndio umeiba hiyo simu. Sasa naomba unipatie simu yangu. Sina hata fujo na wewe, sitaki ugomvi na wewe. Simu ile ina vitu muhimu sana. Naomba unipatie simu yangu, mimi nakuacha uendelee na maisha yako. Basi Jennifer akasema kwamba siwezi nikawapatia hiyo simu, labda muilipie kwa sababu mimi nina shida zangu. Jamaa akasema tulipie simu, umetuibia David. Wewe unajua unaweza kufungwa. Jamaa akasema no, usiongee naye kwa ukali. Ngoja kwanza niongee naye. Sikiliza. Unataka shilingi ngapi? Nakupa 100K, naomba nipatie simu yangu. Akasema hapana, nataka 1.5 million. Akasema million? David huko anasema mimi siwezi kumpatia hiyo pesa ise. Ni upumbavu. Akasema sikiliza, naomba unielewe. Tunaweza kukaa sehemu tukaongea afu niambie unataka shilingi ngapi nikupatie. Achana na rafiki yangu ana jazba kidogo, umeona? Basi Jennifer akasema sawa, twende sehemu tukakae tuongee, tukubaliane huu mchezo tunaumaliza vipi. Jamaa kama amempeleka kwenye restaurant moja na akamwambia kwamba kwa hiyo simu yangu unipatie au? Akasema nakupatia lakini nitumie kwanza hiyo pesa. Jamaa akasema siwezi nikakutumia pesa, simu yangu ndo na pesa, kwa hiyo nipe simu yangu nikutumie pesa. Basi Jennifer akasema sikiliza, mi hii pesa na shida nayo ese. Mimi nina project ambayo inaendelea huko chuoni. Naomba uweze kunipatia hii pesa. Jamaa akasema usijali, nitakupatia pesa yako, wewe nipatie simu ni uweze kukurushia. Jennifer kama ameitoa hii pesa. Anaonekana kweli alikuwa na shida sana na hii hela. Basi mshikaji akawa ameangalia simu yake, wow, bado ni mpya kabisa, haijabadilishwa hata wallpaper haijatolewa. Safi sana. Akasema okay sawa, nitajia account ya namba yako. Jennifer akawa ametaja. Jamaa akawa ametuma pesa. Jennifer anaangalia kwenye simu yake, kweli imeingia pesa. Akasema haya, kwa heri. Jamaa akasema nipe hata namba yako basi. Jennifer akawa ameondoka zake. Basi mshikaji atakuwa amepanic kwamba ameibiwa simu na huyu binti, basi ampeleke hata polisi. Akawa amefika nyumbani leo anacheka cheka tu mwenyewe hapa. Anaangalia picha. Amekuja David, oya mzee, mbona unatabasamu mwenyewe vipi? Akasema kuna picha ya huyu mwanamke hapa inanifanya nijisikie raha sana. Akasema yani wewe na wanawake. Niambie Instagram badi gani umemwona tena huko mpaka unacheka unafurahi kama hivi? Akasema hamna bwana, sio hata Instagram badi, ni yule mwanamke ambaye tulikuwa naye siku ya leo. Nani? Unamaanisha kuna mwanamke tumekutana naye njiani hujaongea na sijamuona mimi? Akasema hapana, Jennifer. Jennifer yule mwizi? Akasema sijui utavyomuita mwenyewe, lakini yule mwanamke ndo nimetokea kuvutiwa naye. He?
David akasema umerogwa. Yule mwanamke basi ni mchawi, amekuroga. Yaani mwizi aliyekuibia simu yako unasema umevutiwa naye. Akasema huwezi kuamini. Ha? Hebu acha upumbavu bwana, tengeneza akili yako hiyo sawa. Wewe uko sawa sasa hivi. Umeona? Basi huko upande wa pili tunakuja kumuona Jessica alikuwa amechukua zake chakula anataka kula. Ametokea mara hapa. Akamwambia unakula chakula na raha gani? Wigi langu, viatu vyangu, pesa yangu. Unakula chakula kabisa, umerelax. Wakati nilikwambia tafuta nyumba ya Jux uweze kunipatia vitu vyangu. Akasema sasa mambo ya kula na haya mambo ya vitu vimeingilia vipi hapa? Hebu acha nile bwana. Akasema sikiliza, huwezi kula kwenye nyumba kwa amani kabla vitu vyangu havijarejea humu ndani. Basi haya ndo maisha ambayo Jessica alikuwa anapitia kwa sasa hivi. Ghafla simu inaita. Anakuta ni Jux amempigia kwamba wakutane sehemu. Akawa amesema, "He, maajabu haya." Ameenda kweli, wamekutana na Jux hapa na jamaa yetu akawa anataka kumwambia kwamba amemsamehe na amegundua kwamba yeye hakuiba ile simu. Basi amefika hapo Jessica anasema nashukuru sana Jux kunipigia simu, nilikuwa nakufikiria sana. Yaani huwezi kujua tu nilivyokuwa na mawazo juu yako. Na ghafla anaangalia simu anakuta, mbona hii ni simu yako ile ambayo uliibiwa? Jamaa akasema ya. Akasema ulimkuta yule mwanamke ambaye ameiba simu? Akasema ndio, nilimpata na nikachukua simu yangu. Akasema wow, hey, sikutegemea kabisa ese. Akasema well, vitu vyako pia hivi hapa ambavyo nilichukua, nisamee sana. Akasema usijali, najua hata ningekuwa mimi ningekuwa nimefikiria mimi ndo nimeiba simu. Kwa hiyo usijali kabisa. Vipi tunaweza kuendelea tulipoishia baada ya haya mambo yote kutokea? Jamaa yetu akasema kwamba no, hatuwezi kuendelea kwa sababu na mambo yangu sasa hivi na unaweza kaendelea mambo yako. Nitaka nikwambie tu kwamba wewe sio mwizi na nimekurejeshea vitu vyako. Ghafla anaingia Jennifer kwenye hii restaurant hapa. Jamaa akanyanyuka. Akaenda kwa yule Jennifer. Ah, samani. Jennifer akasema, ah, wewe tena unafanya nini? Kwani mimi si nimeshakurudishia simu yako, unataka nini tena kwangu? Jamaa akasema hapana, nimekuona tu. Kwa nini unanifuatilia? Jamaa akasema hapana, wewe ndio umenikuta kwenye hii sehemu hapa. He? Jessica anagundua kwamba ndio yule mwanamke ambaye aliiba simu siku ile, amesogea hapa. He? Jux, huyu ndio mwanamke ambaye aliiba simu siku ile, afu anakuja hapa anatuvuruga kwenye date yetu. Jamaa akasema sikiliza, haikuwa date ambayo tunafanya mimi na. Akasema haikuwa date na tulikaa wote pale. Akasema huyu mwanamke ndio amekuibia simu, kwa nini hujampeleka polisi? Eh? Afu sasa hivi anakuja yani baada ya kuniibia simu unataka uniibie na mpenzi wangu, si ndio? Akanamwambia hivyo Jennifer. Jennifer akasema wewe mimi nikuibie mpenzi wako ili iweje? Tena unikome wewe dada, umeelewa? Unanidharau siku ile umenikuta na mambo yangu na mawazo yangu unaniletea simu yako eti nikupige picha na mpenzi wako. Unajua mimi nilikuwa nafikiria nini? Eh? Basi unaambiwa wakaanza kuzozana hapo na Jennifer akaamua kuondoka zake. Jessica akasema kwa hiyo mwanamke umemwacha aondoke, hujampeleka hata polisi? Eh? Umempenda au? Akasema sikiliza, wewe sio mpenzi wangu na hatujafikia hatua ya upenzi. Kwa hiyo usinijudge kuhusiana na haya mambo. Kwa heri. Akaondoka zake. Basi unaambiwa Jessica akaanza kufoka hapo. Aise, yani huyu mwanamke atanikoma, atanitambua mimi ni nani? Ananivurugia mimi date yangu kweli? Basi amerejea nyumbani huko amechukia kinoma, umeona? Amefika hapo na kibegi chake. He? Amara anasema vipi? Mbona na mabegi? Kaa hapo niambie. Basi anaangalia na kuta ni vitu vyake vimerejea. Akasema bora vitu vyangu vimerejea. Akasema yani uniulize hata kitu gani kimenipata huko mpaka na hasira. Akasema aise, mimi sitaki kujua hicho kitu. Uzuri nimepata vitu vyangu. Kwa heri, endelea kuwa na stress zako. Basi tunakuja kurejeshwa huku upande wa pili. Jennifer alikuwa anaongea na I think lecturer wake. Anasema kwamba sasa kwa nini hiyo project imekuwa na ugumu kiasi hiki hapa? Mnaialisha vipi wakati mimi nimeipatia nguvu nyingi sana? Nimefanya vitu vingi sana kwa ajili ya hiyo project. Msivuruge basi hivyo. Muone. Basi lecturer yake anamwambia kwamba wewe ufuate utaratibu ambao tumeuweka. Ametoka hapo amekata simu na mawazo kinoma. Akapiga simu nani? Jux. Akapokea. We nani? Mi Jux. Umepata wapi namba yangu? Jamaa akasema nimefanya tu mbinu zangu mwenyewe. Akasema unataka nini kwenye maisha yangu? Si nimeshakurejesha simu yako lakini. Jamaa akasema sikiliza, nataka nikutane na wewe kama utojali, nakuomba sana. Basi ikabidi siku ya leo Jessica, I mean Jennifer aweze kukubaliana kukutana na nani? Na Jux. Na huku upande wa pili David anamwambia kwamba kwa mwanangu umevurugwa na huyu mwizi. Akasema usimuite mwizi bwana. Mimi ndo najua story yake ilivyokuwa, kwa hiyo tulia. Nitakwambia tu siku ambayo nitakuwa nimetulia. Leo kweli unaambiwa Jux kama amekutana na Jennifer kwenye restaurant na Jennifer akawa anamuuliza kwamba kwa nini wewe una hasira na mimi nimekuibia simu yako? Jamaa akasema sijui tu, lakini nimejikuta nikikuangalia naona amani kwenye moyo wangu, lakini pia sioni kama una tabia hiyo. Akasema ndiyo, mi sio mwizi kabisa. Na nilifanya vile kwa sababu nilikuwa na stress na uhitaji wa pesa. Kwa hiyo yule mwanamke alivyonifanyia vile niliona kama amenidharau na nikaamua kuchukua simu yake. Na sikujua kama ni simu yako pia. Jamaa akasema okay, sawa. Unajua nini? Tuachane na mambo ya kuibiana na nini. Najua wewe sio mwizi na nimekuita hapa ili niweze kuongea na wewe kitu kimoja. Unajua ni mrembo sana. Nikiangalia sura yako ina tabasamu nzuri. Nashindwa hata kueleza. Unaambiwa Jennifer kaanza kuona aibu. Akasema kweli ukismile unanichanganya kweli kweli. Akasema kwa unasemaje? Jamaa akasema kama kuna nafasi kwenye moyo Wako unaweza ukanipatia pia mimi, kwa sababu hujaniibia tu simu, umeniibia moyo wangu pia. Basi unaambiwa akawa anatupa zake mistari kwa Jennifer, na Jennifer akawa ameingia kingi bwana. Umeona? Basi huko upande wa pili Jessica anaona picha za mshikaji wetu Jux amepost Instagram, yupo na yule mwanamke. Anasema kwamba girlfriend wake mpya. He? Anapiga kelele hapa. Mara anasema wewe vipi? Mbona unapiga kelele? Umechanganyikiwa? Akasema huwezi kuamini yule mwanamke eti ameniibia mwanaume hivi hivi. Yaani baada ya kuniibia simu ameniibia na mwanaume wangu. Angalia Jux amempost anasema kwamba eti ndio mwanamke wake wa sasa hivi. Kweli? Akasema sikiliza Jennifer, Jessica. Tunajua wewe ulikuwa umpendi yule mwanaume, ulikuwa unataka pesa zake. Sasa kinachokuuma hapa ni nini? Ulikuwa upo pale kwa ajili ya hisia, ulikuwa kwa ajili ya pesa. Sasa mwenye pesa zake amepata mtu ambaye amempenda kwa hisia. Wewe unakasirika nini? Eh? Na move on kama alivyo move on yeye. Akasema hisia hapana. Siwezi nika move on. Kama Jux atakuwa na yule mwanamke basi, I mean, kama yule mwanamke amenifanya nimkose Jux basi hata yeye pia hawezi kumpata Jux. Akawa hapa hivyo. Basi Jux huko amemleta leo Jennifer kwenye nyumba yake ambayo anaishi na rafiki yake yule, na akamwambia kwamba karibu sana, hapa ndo anapoishi. Basi Jennifer kama amesema anashukuru, ngoja nikakuletea kinywaji basi. Ametoka ghafla anashuka David na akaamka Jennifer. Hi David, wewe ndo rafiki yake na Jux eh? Yeah, nakukumbuka. Mimi ni girlfriend wake sasa hivi. Jamaa yetu akasema girlfriend? Oh, okay. Akaondoka. Basi akawa anaonekana kama vile hajapendezwa na hicho kitu. Akamwambia kwamba mwana rafiki yako nimemwambia mimi ni girlfriend wako, hajaonekana kufurahishwa. Jamaa akasema hamna, usijali, huyo ana mawazo yake mwenyewe tu, atakuwa na vitu vyake kichwani. Kwa hiyo usijali, atafurahia tu. Umeona? Basi baadaye ikabidi jamaa yetu David amuulize Jux kwamba oya, yule mwanamke mwizi ndo umemleta hapa nyumbani kwetu kama girlfriend wako kweli? Unataka tuibie humu ndani, si ndio? Jamaa akasema hapana, yule mwanamke hana tabia ya wizi, ilikuwa ni shida tu ambazo anapitia. Akasema hapana, umejueje? Yule mwanamke atakuwa amekuficha tu, lakini ndo tabia yake. Akasema sikiliza, upo upande wangu au upo upande wa Jessica? Maana jamaa alikuwa anamtetea Jessica, anasema kwamba kama umejua Jessica sio mwizi, kwa nini usirejee kwa Jessica? Jamaa akasema sikiliza, kama unanitetea mimi ndo mshikaji wako, basi sikiliza pia, au simama kwenye upande ambao mimi nipo. Umeona? Basi leo tunakuja kumuona Jux amemtoa Jennifer out na walikuwa wametoka zao hapa shopping. Ghafla anatokea Jessica anawafuatilia, kumbuka. Yaani wewe mwanamke umeniibia mwanaume wangu kweli? Uko serious eh? Unadhani mimi nitakuacha tu uendelee na maisha yako kama hichi kinyago kweli Jux? Unanikompea mimi na hichi kinyago? Akasema a, mwanamke wangu sio kinyago. Kwanza tulia, usio na jazba, usio na hasira. Mimi na wewe hatukuwa wapenzi bwana. Basi wakaanza kugombana na Jessica pamoja na Jennifer wakaanza kupigana. Jamaa ametulia zake tu, anaangalia ngoja mmalize afu tutaendelea kuongea. Basi unaambiwa wamepigana huko, wamepigana mpaka wameumizana. Yaani unaambiwa Jessica amepigwa, akaona okay, hii battle siwezi, ngoja niondoke tu, akamondoka zake. Jennifer anasema kwa mbona unaniangalia tu, unisaidie, unaniangalia tu, kwa unampenda yule mwanamke bado au? Jamaa akasema hapana, ingia kwenye gari basi tuondoke. Basi wameenda nyumbani huku. Upande wa pili Jessica ameumia kinoma, amepigwa. Anamwambia Amara kwamba yule mwanamke ana wivu, ameniona mimi mzuri ndio maana alikuwa ananipiga usoni ili niweze kuvurugika sura yangu, Jux asinipende tena. Basi Amara anasema wewe mtulia bwana, wewe acha jazba yako. Kila mmoja hapa alikuwa anapambania tunda lake. Umeona? Basi huko upande wa pili unaambiwa Jennifer ana hasira. Yaani yule mwanamke wako mimi anataka kuniletea fujo, ananijua vizuri. Ajui mimi ni mtu wa mtaani, eh? Mpe onyo. Mimi sio wa kuchezewa kabisa. Ndamvuruga, nitakuja kumvunja vibaya mno. Umeona? Basi jamaa yetu akawa ameona haya bwana, wanawake wananigombania, sijaiona hii. Umeona? Sasa leo akati ametulia zake hapa, mimi namaanisha Jennifer, akawa amekuja David anapita hapa. Anasema kwamba ngoja kwanza. Bado huko hapa kwenye nyumba na una enjoy tu. Jennifer akasema unamaanisha nini? Akasema unataka nini kwa mshikaji wangu? Najua wewe utakuwa na issue kwa ajili ya Jux, unataka pesa zake, si ndio? Basi Jennifer akasema mbona sikuelewi unachokiongea. Jamaa akasema naelewa wanawake kama nyie tabia yenu ni ipi. Sasa kama unataka hizo pesa kwa huyu Jux, ni bora uongee mapema kuliko unachotaka kufanya. Basi jamaa yetu akawa amemaanisha kwamba Jennifer ni mwizi. Muone, na akampa warning hapo kwamba ukifanya hicho kitu hautokaa kuacha kuona rangi zote duniani. Basi akawa amechukia Jennifer na akachukua vitu vyake na akaondoka, kwa sababu alikuwa anaona kama vile amedharauliwa na huyu David kwa kuitwa mwizi, wakati yeye sio mwizi. Basi amerudi Jux anasema oya, vipi kama kawa? Fresh. Ameenda chumbani anakuta mpenzi wake hayupo, anakuja kumuuliza jamaa yetu, oya, kwani Jennifer yuko wapi? Akasema ameondoka, kama yupo chumbani juu si ameondoka. Akasema kwa nini ameondoka? Umemwambia kitu gani? Basi akajua kabisa rafiki yake ana mambo ya ajabu, akawa ameondoka kwa ajili ya kumfuata Jennifer. Anamkuta Jennifer analia huku. Jennifer anasema kwamba mimi ni mnaniita mwizi, kwani mimi ni mbaya kiasi hicho hapo eh? Rafiki yako mbona nielewe kwamba mimi nilifanya vile kwa sababu ya shida zangu tu, umeona? Basi Mshikaji akaanza kumbembeleza akasema, naelewa, msamee sana kwa sababu bado akili yake haijakubaliana na hicho kitu, lakini nakuahidi kwamba ataelewa tu siku moja kwamba yeye sio mwenye hiyo tabia. Sawa, naomba unisamee mimi. Basi jamaa yetu akabidi arejee kwa rafiki yake na akamwambia kwamba oya mshikaji wangu, sikiliza, naelewa unaniheshimu, naelewa tunakubaliana, tunaishi pamoja, lakini kwenye mambo ya mahusiano yangu naomba usiniingilie kabisa. Hata kama nikiwa napotea naomba usiniingilie. Kama mimi ndo nimependa niache niendelee huko huko nilipopotea. Umeelewa? Yule mwanamke usimuite tena mwizi kwa sababu sio mwizi. Nakupa warning kuanzia leo. Jamaa akawa anamwambia rafiki yake hivyo mpaka David akacheka. He, huyu jamaa yani huyu jamaa kabisa ametekwa na mwizi mpaka ananipa warning mimi. Okay, sawa. Basi maisha akawa yanaendelea pamoja na Jux pamoja na Jennifer wanafurahia, na jamaa yetu leo anapita hapa David, Jux anamwangalia mshikaji wake, Jennifer pia anamuona. Akasema, mbona rafiki yako anaonekana kama bado hajakunjua roho? Mimi naogopa eti. Naogopa kwa kwenye nyumba. Jamaa akasema, sikiliza. Hii nyumba sio ya kwake, ni nyumba yangu na yeye, tunalipa kodi pamoja. Kwa hiyo na uhuru wa kufanya chochote na mpenzi wangu. Kwa hiyo achana na yule. Fuatilia mambo yako mimi na wewe. Sawa? Basi wakawa wanaendelea na maisha yao. Basi siku ya leo tutakuja kuona anasikia hodi Jux ameenda kufungua ni Jessica bana. Jessica anashangaa, wewe umepajuaje ninapokaa? Jessica akasema, nimeuliza uliza tu, wewe si mtandaoni upo bana una post location. Nimeamua kuja hapa. Unajua nini? Nimekumisi. Hujanimisi mimi? Jamaa akasema umenimisi, mimi sijakumisi kabisa. Akasema okay, mimi nimemisi. Unajua tulikuwa tunaongea sana kabla ya kukutana. Nimemisi zile moments ambazo tulikuwa tunaongea, tuliahidiana kufanya mambo mengi. Especially mambo ya utu uzima. Nimeyamisi sana tuliokuwa tunaongea. Nataka tufanye kiuhalisia. Akaona akija na gia kwamba anataka kufanya mapenzi na mshikaji, labda mwanaume anaweza unajua tena wanaume kwenye hiyo sekta, anaweza kalainika. Akasema nataka na kuhitaji. Umeona? Jamaa akasema sikiliza, tulia kwanza. Mimi unajua sina hisia na wewe. Kweli, nataka nikwambie tu kweli, naomba uondoke nyumba yangu. Akasema unasemaje? Akasema ndio. Kama hautaki ukijisikia utaondoka. Jamaa kama ondoka zake. Amekuja kwa mpenzi wake Jennifer anapika huku, naambiwa anaendelea na malavidavi kama yote. Umeona? Basi leo jamaa yetu David ameamka alipoamkia huko. Pesa yangu iko wapi mwanamke? He? Jennifer anaamka, unaongea nini wewe? Mbona sikuelewi? Akasema pesa yangu iko wapi? Jana amerejea na pesa yangu kutokea kazini. Ghafla sioni. Na najua kwenye hii nyumba mwizi ni wewe. Umeona? Naomba pesa yangu kabla ya mambo hayo hayajabadilika hapa. Akasema mimi sielewi chochote. Ametokea Jux. Wewe vipi? Pesa yangu, mwambie mwanamke wako anipe pesa yangu kabla sijapigia simu polisi sasa hivi. Akasema Jux, mimi sijachukua hiyo pesa. Pesa gani anazungumzia hapa? Anasema eti amekuja na pesa, ameshangaa tena pesa yake haipo. Jamaa akasema wewe angalia kwenye, labda umesahau sehemu yoyote kwenye nyumba bwana, hawezi kuchukua pesa yako hapa. Akasema sasa tunajua mwanamke wote ni mwizi. Kwa hiyo huyu ndo amechukua pesa yangu. Naomba mnipatie pesa yangu hizi. Ndapiga simu polisi sasa hivi. Basi Jessica, I mean Jennifer akawa amechukia na akawa ameondoka kwa sababu bado anaona kama vile anasema kwa kosa ambalo hafanyagi kweli. Umeona? Basi Jux akawa anamfuata Jennifer huku, amemkimbizia mpaka nyumbani kwake, unaambiwa. Alikuwa hataki kufungua mlango baada ya Jux kufika pale. Basi Jux akawa na mawazo kinoma na akaenda kulewa. Basi alivyolewa akapigiwa simu na nani? Na Jessica. Na kwa sababu pombe hazina adabu, akajikuta amerudi nyumbani na Jessica. Umeona? Na Jessica anamwambia kwamba una mawazo ya aina gani? Hem niambie, unajua unaweza kuniambia chochote. Jamaa anasema si ni yule mwanamke wangu Jennifer amekuja hapa ameiba hela ya David. Yaani kweli anaweza kaiba? Mimi siamini kama anaweza kaiba kwa sababu aliniambia yeye sio mwizi. Jessica akamwambia kwamba unafahamu, Mwizi aache tabia yake, hata anaweza kuambia kwamba ameacha lakini hajaacha. Kwa hiyo mimi naamini yule mwanamke ni mwizi. Achana naye. Kwa nini? Mbona mimi ni mwanamke mzuri? Kwa nini unipendi mimi? Jamaa akasema hapana, unajua mimi yule mwanamke nimetokea tu kumpenda. Akasema sikiliza, twende chumbani nikakuonyeshe kitu ambacho hautokaa kukisahau. Jamaa akasema kitu gani? Akawa amempeleka chumbani ili aweze kufanya mapenzi. Umeona? Basi kweli wamepanda chumbani na asubuhi imefika, jamaa na pombe zimekata sasa. Vipi? Mbona kuna harufu tofauti humu ndani? Ya nani? Anashangaa kumuona Jessica. Jessica anasema kwamba umeamka? Handsome boy wangu. Jamaa akasema wewe unafanya nini hapa? Akasema kwamba hujui tulikuwa wote hapa usiku mzima, unaniulizaje nilikuwa nafanya nini hapa? Kweli jamani mpenzi wangu, tumeenjoy. Jamaa anaangalia kweli alikuwa uchi, akasema mama yangu, nimefanya mapenzi naye? Akasema ndio. Akasema hapana. Hii haiwezekani. Jessica akasema ndio hivyo tena, utaki usitaki tumeshafanya. Umeona? Basi upande wa pili huku tunakuja kumuona David anamuomba msamaha leo Jux, anasema kwamba wewe mshikaji wangu nisamee. Kumbe pesa niliacha kwenye gari bwana. Nimemsingizia tu mpenzi wako kwamba alikuwa ameniibia ile pesa. Pesa ilikuwa kwenye gari, naomba uweze kunisamea na umwambie kwamba naomba msamaha sana kwa Jennifer. Jamaa akasema kumbe pesa uliacha kwenye gari si ndio? Kamkata bonge ya ngumi kudadeki. Sasa mpumbavu kweli wewe. Umeniharibia mapenzi yangu afu unaniambia eti uliacha pesa kwenye gari. Umeona? Basi Jux ameenda kwa Jessica, I mean Jennifer ili amwambie ukweli.
Jennifer anamwambia sikiliza, sitaki kuona, sitaki drama kwenye maisha yangu, naomba uondoke. Yaani sitaki chochote sasa hivi. Nimeamua kukuacha ufanye. Ukitaka nenda kwa yule mpenzi wako, umeona? Sitaki kabisa drama. Akaondoka zake. Jamaa hata kumueleza kitu ambacho alikuja kumueleza hapa. Umeona? Basi amerejea nyumbani huku anasikia hodi. Ameenda kufungua ni Jessica. Akamwambia mwanamke, unafanya nini kwenye nyumba yangu? Mbona ukomi kuja? Akasema nikufuata wewe mpenzi wangu. Mpenzi wako nani? Akasema I say sijaiona mwanamke ana king'ang'anizi kama wewe. Kwani una wanaume wengine unaona huko nje? Akasema hapana, nimekuja hapa kukuambia kitu special. Jamaa akasema bwana, sitaki kusikia, naomba niondoke zangu. Akamwambia na mimba. He? Jamaa akasema umesema nini? Umesema una nini? Akasema na mimba. Akasema hiyo mimba umetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa sababu sijai kulala na wewe. Akasema ah, hujai kulala na mimi? Sikiza. Siku ile nakumbuka ulilewa, nikakuleta nyumbani. Tukaenda chumbani. Tulifanya mapenzi au ulizani nilikuwa nakutania? Ha? Tumefanya mapenzi na ni wiki sasa hivi imepita. Nimegundua kwamba na ujauzito. Umeona? Hutaki kuelewa, majibu haya hapa. Jamaa anaangalia kweli ana mimba. Akawa amechanganyikiwa. Sasa wamekaa usiku huku na David. David anasema kwamba nisamee mshikaji wangu, naomba uniombee msamaha kwa mpenzi wako, kwa sababu nilizani labda kwa sababu ile tabia tulimkuta nao mwanzo alikuwa ameendelea nayo. Jamaa akasema huna haja ya kuniomba msamaha kwa sababu kila kitu kishaharibika na nimeshaachwa. Ulikuwa unataka hicho, si ndio? Kwa hiyo usijali. Akasema umeachwa kivipi? Akasema ndio. Kwa sababu Jessica ana ujauzito tayari. Yaani mambo yashavurugika. Akasema ana ujauzito? Akasema ndio, amesema ana ujauzito. Na chanzo chote ni wewe. Nisingekuwa na mawazo siku ile nisingeenda kulewa na yule mwanamke nisingekutana naye. So wakajikuta wameingia kwenye mtihani mzito. Huku upande wa pili Jessica anakunja nguo anamwambia kwamba Amara, naenda kwa mpenzi wangu. Sio mpenzi wangu baba. Baba mtoto wangu anayekuja. Akasema mtoto gani? Akasema hujui na mimba. Na mimba kwa naenda kukaa kwenye nyumba ya mpenzi wangu. Akasema wewe ulisema yule mwanaume umpendi, upo kwa ajili ya pesa kwake. Akasema mambo yamebadilika bwana, acha niondoke zangu mimi, nikakae sehemu nzuri. Umeona? Basi ameondoka zake kweli na amekuja kukaa kwa jamaa yetu Jux. Na Jux alikuwa hana cha kusema kwa sababu mwanamke ana mimba yake, atafanya nini? Hapa akawa anamueleza ukweli kwamba unajua nini, mimi sipo tayari kuwa baba kwa sasa hivi. Kwa hiyo mimba mimi sijui hata tuifanye vipi. Akasema unasemaje? Hii mimba mimi siitoi, utailea tu. Jamaa akasema utajua mwenyewe, lakini nishakwambia mimi siko tayari kuwa baba kwa sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo kama utaitoa, utoitoa utajua mwenyewe. Basi huko upande wa pili ikabidi leo David aende kumfuata mwenyewe Jennifer na amwambie kwamba samahani sana, naomba uweze kunisikiliza japo kwa sekunde kadhaa tu. Akasema unataka nini? Akasema pesa yangu kumbe ilikuwa kwenye gari, nilisahau kuitoa, nilijua nimeingia nayo ndani na nikadhani kwamba wewe ndio umeichukua kwa sababu ya tabia ya mwanzo ambayo tulikutana nayo. Kumbe sio tofauti kabisa. Na aliniambia Jux kwamba wewe sio mwizi, ni tabia ambayo uliifanya tu kwa sababu ulikuwa na shida na pesa. Kwa naomba unisamehe sana na nataka nikwambie kwamba Jux hayuko sawa kwa sasa hivi, anakuwaza sana. Kwa hiyo kama una nafasi naomba uweze kumfuata uongee naye kwa sababu ataweza kuwa kichaa eti. Umeona? Jennifer akasema naomba uondoke, nimekusikiliza tayari. Umeona? Basi kweli unaambiwa siku ya leo ikabidi Jennifer aje kwa Jux huku. Ghafla anamkuta Jessica pale ndani. He? Jessica akasema unafanya nini kwenye nyumba yangu? Jennifer akasema nyumba yako una akili wewe? Nyumba yako hii? Akasema ndio. Au hujanikuta hapa? Akasema unaongea kitu gani wewe? Anatokea Jux huku. He? Vipi? Unafanya nini Jennifer? Mbona hujaniambia? Akasema kwa nini sijakwambia? Ili umfiche huyo mwanamke wako, si ndio? Akasema bwana wewe ondoka, uhitajiki hapa. Ungekuwa unahitajika ungekuwa wewe hapa mwanzo. Jamaa yetu akasema mtende nje tukaongee. Wametoka nje huku. Anamwambia kwamba kwa hiyo kumbe nilivyoondoka ukaamua kumuita mpenzi wako, si ndio? Basi usinipigie tena simu, usinitafute, umeelewa? Endelea maisha yako na huyo mpenzi wako. Akasema sio mpenzi wake, ni mama wa mtoto wake anayekuja. Ha? Jennifer akazidi kuchanganyikiwa kwa oh, ana mimba. Kweli akawa ameondoka zake. Basi Jessica akaamua kuvuruga kila kitu hapa. Yani hapa ndo Jux asitarajie kabisa kumpata Jennifer. Basi jamaa yetu akawa amechukia kinoma, amepandisha juu. Akawa amekutana na Jessica hapa baada ya kushuka chini, akasema kwamba wewe unataka nini kwenye maisha yangu eh? Ondoka kwenye nyumba yangu, shika vitu vyako ondoka. Anamtupia nguo zake. Kumbe alienda kuchukua nguo zake bwana. Akamwambia ondoka, sikuhitaji kwenye nyumba yangu. He? Jessica akasema kwa nini unanifukuza mimi leo? Akasema ndio, ondoka. Basi akawa ameondoka zake. Anarejea huku kwake ambapo anakaa na Amara, anamkuta boyfriend wake halisi. Umeona huyu jamaa anaitwa Jaden. Akasema mimi niliambiwa umesafiri, kumbe upo. Vipi? Eh? Nimekuja kuona hapa. Basi akamwambia Amara, naomba unipishe niongee na huyu jamaa. Akamwambia kwamba umekuja kufanya nini hapa? Nilikwambia niko kwenye mission na naifuatilia mission yangu. Nilikwambia usinidisturb kwa sasa, fanya mambo yako kwanza.
Jamaa akasema niliona kwamba upo kimya sana, vipi kwani huyu jamaa ameingia kingi au bado? Muone. Kumbe watu wawili wanafanya kazi moja, yani ni wapenzi, alafu wote wanaiba. Yani huyu jamaa anawaibia wanawake, anajifanya anawatongoza, lakini pia huyu mwanamke anaibia wanaume wenye pesa. Wanasema kwamba wana ndoto ya kwenda kuishi Marekani, kwa hiyo wanahitaji pesa ya kuweza kukamilisha vitu vyao pale, passport na vitu kama hivyo hapo. Muone. Basi akamwambia kwamba ondoka kwa sasa hivi, sipo sawa, nitakwambia nikiwa sawa. Ondoka kwa sasa hivi. Muone. Basi amekuja hapo Amara anamwambia kwamba oya, mbona mabegi umerejesha hapa, vipi? Umefukuzwa? Akasema sikiliza nikwambie kweli, mimi sina ujauzito na nilikuwa nimeenda kwa mshikaji ili niweze kupata pesa ya kuweza kuondoka kwenye nchi. Nimechoka kaa Nigeria. Sasa naona kama naye mshikaji analetea mambo mengi, kwa hiyo nimeamua kwanza niondoke nitulie. Sijui nifanye kitu gani, nishachanganyikiwa mpaka sasa hivi. Akaambia sasa kama huyu mshikaji unataka tu pesa kutokea kwake, si umwambie tu unataka pesa umwache na maisha yake. Mshikaji amempenda mwanamke mwingine, kwa nini unamzungusha hivyo? Akasema unadhani mimi nitakuwa mjinga tu niende pale nimwambie oh, nataka pesa, nataka niondoke nchini ili nikuache wewe ukiwa na maisha yako? Atanielewa, atanipa hiyo pesa? Akasema hapana, nakupa plan. Basi akawa amempatia plan. Huku upande wa pili jamaa yetu Jux ameenda kwa Jennifer na anamwomba msamaha. Jennifer anasema kwamba yani siku mbili tu baada ya kuondoka umeamua kwenda kutembea na Jennifer. Mtu ambaye ulisema hata hujamtongoza kweli? Jamaa akasema kwamba nililewa, nilikuwa sio mimi, ilikuwa sio akili yangu, naomba unisamehe. Akaambia hapana, tayari una mtoto na yule mwanamke, kwa hiyo naomba uondoke, huwezi kuwa na mimi kabisa. Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona leo Jessica amekuja. Jamaa akasema ah, wewe si nilikufukuza lakini. Akasema kaa hapa tuongee. Huku upande wa pili tunakuja kumuona tena yule jamaa yetu Jaden amekutana na Jennifer. Kumbe wanafahamiana bwana, walisoma pamoja. He, wewe mtu, mbona umekuwa hivi? Umepotea sana mjini, upo? Asi, inabidi tukae tuongee bwana, kitambo sana. Basi wakawa wamepeana mawasiliano, akasema watakutana waweze kuongea. Huku upande wa pili tunakuja kumuona Jessica anafunguka, anasema kwamba yeye pia hataki kukaa na ile mimba, so jamaa ampatie pesa aweze kutoa hiyo mimba, umeona? Na akamwambia hana haja hata kumpatia pesa kesh, ataenda kutoa alafu atamtumia invoice, yani malipo ya hiyo huduma ambayo ameifanya ya kutoa mimba. Jamaa akaona okay, bora hata hivi, umeona? Basi huku upande wa pili tunakuja kumuona Jaden anampigisha story Jennifer, wamekutana. Jennifer anasema unafanya issue gani sasa hivi mjini? Mbona umeadimika hivyo? Jamaa akasema nisikufiche wewe rafiki yangu bwana. Mimi sasa hivi mjini ni mtu mjanja mjanja, tapeli. Yani mimi ni kama mwizi. Natoka na wanawake wenye pesa na waragai wananipatia pesa yao. Unajua mimi sina ndoto ya kukaa hapa nchini. Basi Jennifer akawa anacheka sana. Akasema ndio. Alafu na mpenzi wangu pia mmoja ambaye tumekutana tuna mawazo sawa. Naye anafanya hivyo hivyo, anaenda kwa wanaume wenye pesa. Kama kuna jamaa mmoja sasa hivi anammendea, anataka pesa yake. Amemdanganya kwamba ana ujauzito, so ampatie pesa ya kutoa mimba kwa sababu jamaa hataki mimba. Kwa hiyo tupate pesa at least tukamilishe mambo yetu ya passport. Akasema ah, kwa ndo mnafanya hiyo issue sasa hivi? Akasema ndio. Unajua tena mjini hapa bila akili hauwezi kuishi. Umeona? Basi ghafla anatokea nani? Anatokea Jessica, anakutana na Jaden amekaa na Jennifer. Jennifer akasema kwa ndo huyu ndo yule mwanamke unayemzungumzia? Akasema ndio. Kwani vipi? Unamjua? Basi moja kwa moja Jennifer akawa amegundua kwamba huyu ndo mwanamke ambaye amefeka na ana ujauzito kwa Jux ili aweze kupata pesa yake. Basi huku Jessica anasema kwamba unamjua mwanamke? Akasema ndio, nimesoma naye. Wewe unamjua? Muone. Basi moja kwa moja akawa ameenda nyumbani kwa Jux na amemkumbatia kwa sababu alikuwa anajua kwamba mshikaji alikuwa anataka kuingizwa kingi. Akasema ah, bora umerejea, vipi? Akasema kwamba nisamee sana. Wakawa wameenda chumbani kwanza kutulizana mawazo, alafu akamwambia kwamba najua yule mwanamke ana mimba. Jamaa akasema umejuaje? Akasema kwamba nimekutana na jamaa mmoja anaitwa Jaden, ni mpenzi wake, nimesoma naye mimi. Na akaanza kunieleza tabia ambayo wanafanya sasa hivi, wanaibia watu ili waweze kupata pesa kuondoka nchini. Na ameniambia kwamba yule mwanamke alikuwa na fake mimba kwako ili uweze kumpatia pesa. Na bora nimejua hichi kitu mapema, nisamee sana. Basi akawa amemsamee na maisha mengine yakaendelea. Basi leo ikabidi yule mshikaji wetu Jaden aje na Jessica hapa kwa mshikaji aweze kumwomba msamaha kwa kitu ambacho alitaka kumfanyia. Wakasema kwamba walikuwa na tamaa sana ya kuweza kwenda nchi za watu kwa sababu maisha ya Nigeria yamewashinda na waliona hii ni best way ya kuweza kufanya kupata pesa. Na walikuwa wanamuomba msamaha mshikaji ili aweze kuwasamehe kwa sababu wameona kama vile walikuwa wanataka kumuibia, alafu kumbe watu wengi hapo kwenye hiyo cycle wanajuana. Basi jamaa yetu kwa sababu ana roho nzuri sana Jux akasema kwamba nimekaa nimediscuss na Jennifer, tumeona tuwa support kwenye hicho kitu chenu. Kwa hiyo tutawapatia pesa kidogo ili muweze kukamilisha hicho kitu ambacho mlikuwa mnatamani muweze kukifanya. Basi unaambiwa wakawa wamefurahi kinoma, umeona? Na mshikaji wetu Jaden akasema da, jamaa una moyo kinoma, yani mtu mwingine angekuwa ameshanikasirikia na amenifunga labda. Basi akasema usijali, kila mmoja ana haki ya kutimiza ndoto zake. Basi wakawa wamekumbatiana hapo na movie yetu kama imeishia hapa. Kila mmoja akawa anaendelea na maisha yake. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi naitwa Lil CK.
Thank you for your time, that appreciate ukisubscribe hapo, lakini pia usisahau kusubscribe CK Stories. Till next time, bye bye.